Ni bora Yesu arudi akukute bado haujaoa kuliko Yesu arudi akukute bado hujanunua kiwanja, huna kiwanja na hata haujawekeza kwenye ardhi. Ni mawazo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba na akaumba binadamu kwamba nenda ukaitawale dunia na kila kilichoko hapo. Sasa mimi nashangaa wewe umepata pesa tu kijana wangu unakimbilia Subaru. Mimi nafikiria kwamba baada ya miaka 5 6 hivi tutakuja tuzungumze lugha moja. Hapo ndipo utaamini kwamba hata ardhi pia ina uwezo wa kukubeba, kukupeleka Zanzibar, sio tu kukutembeza mjini. Sasa hapa nimekuwekea ramani ya jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, lakini chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni self na chumba kimoja ni single. Choo cha public, sebule kubwa, zingatia hilo. Sebule kubwa, dining, jiko na store kubwa. Kila kitu tunakipa neno kubwa, unaongezea neno kubwa ili kuweza kutofautisha hii na zingine nyingi zilizopita. Na jengo lina upana wa mita 13.6, urefu ni mita 12.2, na unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio ulivyo. Jengo ni superb na kila kitu kiko katika namna ambavyo inatakiwa kuwa. Tofali za bloko zinazotumika hapa kwenye ujenzi wa jengo hili ni tofali 3000 peke yake, ikiwa tofali 12,000 za kuchoma. Kama utatumia tofali za kuchoma zitakuwa 12,000 na tofali za bloko zitakuwa ni 3000. Lakini pia hili jengo lina jumla ya bati za futi 10, bati 95, lakini pia jumla ya mbao 200 za kenchi zinajaa juu ya jengo hili hapa kwenye swala la upauaji. Hapo nafikiri tumemaliza kwa sehemu ya details, kwa sababu hizo ndio details za msingi zaidi unazotakiwa kuzizingatia na keep note, kuzihifadhi au kuzikalili zaidi kuliko kingine chochote kinachozungumziwa kwenye ramani hii, kwa sababu hizi ndo zitakuja kukupa taswira ya wewe utakamilisha jengo hili kwa shilingi ngapi. Huwa sikai sana kukaa kwenye mtego kukutajia wewe jengo litachukua kiasi gani mpaka kukamilika, kwa sababu naamini gharama za ujenzi huwa hazifanani, lakini pia huwezi ukatoa idadi ya pesa kwamba itatumia kiasi kadhaa ikiwa hujui mjenzi au mmiliki wa jengo atatumia material kutoka wapi na atatoa wapi, atafikisha vipi site kwa shilingi ngapi, nguvu kazi itatumika kwa shilingi ngapi, lakini pia anaenda kujenga wapi na fundi pia anayejenga hapo atalipa shilingi ngapi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinazingatiwa sana kwenye ujenzi, lakini watu huwa wanavifumbia macho. Wanachojali tu ni kupewa ile takwimu ya kwamba jengo litatumia kiasi kadhaa mpaka kukamilika. Sasa hizo huwa hatufanyi sana, na ni kwa nini hatufanyi? Kwa sababu hatutaki kukudanganya wewe. Wewe ni mteja na sisi kwetu mteja ni mfalme. Ukimdanganya mfalme tunajua kinachokukuta ni kifo. Sasa sisi hicho kitu hatukitaki bwana. Sisi hatuwezi kukudanganya wewe, na wewe ndio mteja wetu. Wewe ni mfalme. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, lakini pia TikTok follow huko, YouTube una subscribe. Hakikisha una subscribe, ni bora usitazame. Sawa, kwa sababu najua mpaka ukifikia hapa umeshatazama kabisa. Ila ni bora usitazame lakini usubscribe, kwa sababu ni muhimu zaidi ili uweze kukutana na content nyingi mno ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Facebook as usual, hiyo ni kawaida sana. Instagram kama kawaida, na of course tunashukuru sana kwa sababu watu mmekuwa mkijaa, yani mmejaa mno mpaka inafikia hatua tunaona kweli hivi ni sisi, lakini kikubwa ni kwamba tunawaahidi hatutawakatisha tamaa, hatutawaangusha kwa namna yoyote ile pale. Itakuwa ni kitu juu ya kitu, ni bidhaa juu ya bidhaa. Yaani plani kama hizi mtaziona mara nyingi sana. Na pia hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo hili hapa, superb, lakini ni classic. Ukiweza kuangalia hata rangi ambazo zimetumika hapa kwenye kudesign hili jengo ni very clear, ni rangi fulani hivi zinapatikana kokote. Na hichi ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waweze kuzikubali ramani zetu, kwa sababu tunazitengeneza ramani katika mazingira ambayo ni rafiki na mazingira ambayo yanawezekana kiuhalisia, na hata ukitazama kwa macho ndio jengo hili lina uwezekano wa kutengenezeka eneo lolote lile pale, sawa. Sasa wewe cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Habari ya videos zitaingia ngapi kila siku utuachie sisi, na sisi tunaangalia ni watu wangapi wanakuwa wanatufollow mitandao yetu ya kijamii. Hao ndio wanatupa nguvu sisi kuona namna gani ambavyo tutakuwa tuna push kazi zetu kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Nimeweza kutoa details za hili jengo kwa namna ambavyo linaweza likajengwa, lakini pia kwa wale ambao wanategemea kupata gharama za ujenzi kwa ujumla huwa tuzitoi. Na niwaambie tu ya kwamba kama unapatikana maeneo ambayo kuna udongo wa mfinyanzi, kuna tiftifu, kuna mchanga, unatakiwa kuwekeza nguvu kubwa sana kutengeneza msingi wako ambao utakuwa ni imara zaidi, ili ukifanya jengo liwe imara hata ikitokea kuna majanga ya asili ya kama matetemeko, vimbunga na nini, yasije yakaathiri jengo lako. Kuzidisha angle pitch kwenye upande wa roofing. Naposema kuzidisha angle pitch inamaanisha kwamba kuweka bati likiwa na urefu zaidi kwenda juu ni hatari kwa uimara wa jengo lako, kwa sababu wengi tunajenga majengo kwa kuzingatia sheria za issue za kawaida sana. Unaweza kukuta mtu anajenga jengo la kawaida anaweka tu renta peke yake, zile columns na beams haziweki. Kama unajua kabisa wewe utaenda kutengeneza bati mnara, Kwa maana kwamba bati liwe limeenda juu sana, hakikisha unatengeneza msingi na kuta kama unajenga gorofa, ili hata ikitokea upepo mkali, ikitokea tetemeko, jengo lako liweze kujikinga dhidi ya hayo majanga. Unless otherwise unaweza ukahisi kama labda kuna wachawi wanakuloga, wanakufuatilia sana maisha yako, lakini hakuna, ni vile tu haujazingatia sheria na taratibu za ujenzi ambao ni wa nyumba imara. Wewe umejenga nyumba ya kawaida, lakini bati umeenda kujenga bati refu sana. Kumbuka hilo bati refu sana linategemeana na linakuwa na kench nyingi na mabati pia ni mengi. Kwa hiyo ule ni uzito, vile ni vyuma, bati ni chuma kile. Lakini pia mbao zile ni nzito. Sawa, zile mbao ni nzito. Kumbuka mbao za kench sio za msufi zile. Zile ni mbao, mbao kama mbao. Lakini pia kuna watu wanatumia pipe zile mabomba yale vyuma. Kwa hiyo juu kule unajikuta umeweka uzito mkubwa kiasi kwamba kwa ikitokea tu tetemeko tayari unaanza kuona cracks, unaanza kuona tofauti kwenye jengo lako. Mimi nikushauri tu endelea kutufuatilia na karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.